Kwa swala zima la afya na takwimu za afya ya kiakili zinaonyesha kuwa asilimia 25 ya watu duniani hupatwa na matatizo ya kiakili katika kipindi fulani cha maisha yao. Kulingana na mtaalamu wa afya Fridah Gesiora, ijapokuwa afya ya kiakili ni ya umuhimu mkubwa katika maisha ya binadamu, magonjwa ya kiakili hayapewi uzito unaofaa, wengi wa waathiriwa wakiendelea kutengwa, kufichwa au kupuuzwa. James Mwangi na makala spesheli ya kila wiki ya afya.
Inaaminika kwamba mtu mmoja kati ya wanne, idadi ambayo ni takriban asilimia 25 ya watu duniani, hupatwa na matatizo ya afya ya kiakili katika kipindi fulani cha maisha yao. Kulingana na mtaalamu wa afya ya kiakili Fridah Gesiora, kuna umuhimu wa kuyapa uzito magonjwa ya kiakili hasa humu nchini, ikizingatiwa kuwa Kenya imeorodheshwa kuwa nambari 4 duniani kwa idadi ya watu wenye msongo wa mawazo.
We have four people, one of them will be having a mental illness. We've been told that Kenya has been ranked fourth globally with people having the highest people with depression.
Amebaini kuwa kukosa usingizi mara kwa mara au kulala kupita kiasi, mabadiliko ya tabia au fikira ni baadhi ya dalili za matatizo ya kiakili, akibaini kuwa jamaa na marafiki wana jukumu la kuhakikisha anayeonyesha dalili hizo anapata huduma za afya.
Mgonjwa anashindwa kulala, unakuwa na lack of sleep, you may be having lack of sleep ama unalala sana. Another one, you can be having mood swings. Unaweza kuwa unakuwa disturbed, like unakasirika, hata kitu kidogo tu inakukasirisha, you are not able to manage your emotions.
Huku ikibainika kuwa kwa mara nyingi wanaopata matatizo ya kiakili hutengwa au kufichwa. Wito umetolewa kwa wananchi kujiepusha na dhana potovu kuhusu magonjwa hayo na kuhakikisha wanawasaidia waathiriwa, hatua itakayowasaidia kurejea katika hali ya kawaida baada ya kupokea matibabu.
Let's get away from this notion of just kufungia watu makamba. Ukiona mgonjwa amekuwa na kuchanganyikiwa, ukiona mgonjwa labda anaokota okota makaratasi akijiongelesha, huyo sasa ashaanza, mnamu isolate, mnasema huyu alirogwa. Hapana, huyo mleta hospitali na tutamhudumia.
Asking for help is not a show of weakness, but it shows that you are strong and you have identified that you have a problem. The first step, start by identifying that you have a problem. And at times, most of the patients who have mental illnesses are not able to identify that they have these problems. The families, the relatives are the one to identify that the behavior have changed. The way this person used to behave, they have changed. So we have to be very keen. We have to be very observant. Suicide is on the rise, and there are those indirect signs.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.